Ambacho nyinyi waandishi wa habari hamfahamu na wasanii wengine hawafahamu. Wasanii wa filamu walio wengi wanamiliki majina yao, hawamiliki filamu. Wawekezaji wakija hapa hawahitaji majina ya wasanii, wanahitaji content za wasanii. Umeweza kumjua Duma ni lini mpaka leo? Je, unavyoangalia Duma growing yake tofauti, siko tofauti na wasanii wengine? The point is kuwa huyo ndio mtu sahihi kwenye game. Mtu ambaye sio career yake, sio fani yake, atafeli na ataondoka. Kwa hiyo wacheni waje. Wanimisi mimi kiki siku moja tu kama hao. Sasa Mungu mkubwa. Shukuru Mungu, kampuni ya Duma Film imekuwa official, imepewa vibali na serikali, ni mlipa kodi halisi. Kwa hiyo na furaha kubwa. Kwa hiyo tusubirie tu pano majaliwa mwaka kesho. Tutajua wataambia ofisi zinapatikana wapi. Yes. Kama tutakamilisha plani zao. Nimerudia pale pale. Wasanii walio wengi wamekuja hapa hawana content jamani. Wamekuja kuuza sura zao. Swahili Flex. Ili wapate hela lazima waweke content kwa nini application yao. Aweke sura ya msanii ambao umekuja kutembea ofisini kwao, umekuja kwenye party yao. Sio issue wewe. Of course kwa kila mfanyabiashara na target sehemu zake. Ndio maana kuna biashara ambazo zinauzwa mikoani tu peke yake. Dar es Salaam hazifiki wala si hatununi. Umeelewa? Kwa hiyo inamfanya mtu kwanza kununua smartphone ni moja ya maendeleo. Unafahamu hilo? Kitu cha 200,000, 100,000 ni maendeleo tosha, si ndio? Kwa hiyo tunafanya hivi tuwamshawishi Mtanzania aanze kupata maendeleo kwanza kununua smartphone, kumiliki. Hayo ni maendeleo tosha. Kwa hiyo ni kitu kizuri na kikubwa zaidi. Kwa hiyo cha msingi watu wajue teknolojia inakuwa. Kama hutaki kushindana na teknolojia utafeli tu. Kama watajikita kwenye misingi yao. So sometimes hata si wenyewe wasanii tunapotoshaga tu kama wanaokuja, si ndio? Kama watajikita vizuri na misimamo yao na kueleza wasanii kuwa hatuhitaji sura zenu hapa ofisini wala kwenye matamasha yetu. Tunahitaji content. Content yangu nikiwa kwenye Swahili Flex, mimi nitapata hela na Swahili Flex atapata hela. Hivyo. Yeah. Nilileta msanii kutoka Australia kama nakumbuka, lakini mwaka huu nilisema toka mwanzo lengo langu kuwatoa wasanii wapya. Na nimefanya hivyo, nimesaidia wasanii 140.
Wote wazawa.
Wote wazawa wa Tanzania. Tumia pesa nyingi zimeisha. Lakini ukifanya kazi mbovu babu wataitolea macho hiyo bongo. So sitaki kufanya kazi mbovu. Yaani kwa mimi siangalii hela, naangalia, lakini namba moja ni Irene Uwoya. Yes.
Kwa nini Irene Uwoya?
Irene Uwoya anafanya vitu vingi kwa wakati mmoja. Fanya biashara, Irene Uwoya anaigiza, Irene Uwoya anasupport watu, Irene Uwoya ana moyo wa kusupport sana. Irene Uwoya anaigiza vizuri. So niwaambie tu amfahamu kuwa Duma kwa mwaka huu sijatoa filamu yoyote. Hiyo ndio siri ambayo nawapa. Vitu ambavyo nimefanya ni viwili, tangazo la Tigo na nyimbo ya Mario tu.
Kwa umewezaje kusurvive sasa mwaka mzima?
Najivunia. Hivyo vitu viwili tu. Of course inategemea kwa sababu mimi sipendi kukaa muda mrefu bila kufanya, lakini napenda nikifanya nifanye kitu kikubwa na kizuri ambacho wataweza kusema yes, Mnyamwezi pale kapita. That's all.
Umeshawahi kutoa credit kwa mtu ambaye alikutengenezea story ya filamu?
Hata hizi filamu mpya nilimeandika mimi story ya baba. Mimi sio fake mzee. Mimi nipo real. Yes, simogopi mtu yoyote yani.
Keep it real.
Bwana we kavu kavu, we sio sio. Maisha yanaenda. Yes.
Haina noma.
Hata mimi nifanya biashara, hata wewe kesho kuja na app yako, umekuja unapenda content zangu, tunakubaliana nakupa movie, tunafanya biashara. Kila siku na shoot hivi, leo natoka location kushoot, ndio maana nimechelewa.
Labda tutarajie nini kuhusiana na hiyo app?
Yes. Nini?
Tutarajie nini labda kuhusiana na hiyo app ambayo itakayo?
Of course wao wenyewe wanajua kwa sababu hata wao nimeuzia filamu, nipa mpunga wangu, siwezi kuuliza maisha yenu yanaendeleaje. Wakija tena sawa, sipokuja mimi maisha yangu yanaendelea. Yes.
Duma, swala la wasanii kubase sana kwenye kiki siku hizi. Do you think kiki zinaweza zikawainua?
Of course kama mtu anafanya kitu na kinamlipa afanye tu, maisha yaendelee, mradi asivunje taratibu za serikali. Ndio maana kuna vyombo husika.
Kwa upande wako unadhani kama kiki inaweza ikakupandisha kutoka hapo ulipo kwenda juu?
Yeah. Wewe umenijua mimi kupitia kiki?
Hapana.
Sasa hivyo utaenda kunijua kwa hivi nilivyo. Ndio wasanii wa filamu walio wengi kuachana na game bila wao kujijua. Kwa nini? Wasanii wengi wa filamu hawataki kukubaliana na spidi ya teknolojia. Teknolojia na spidi kushinda wewe mwigizaji. Kwa hiyo utashangaa wasanii wengi utawaona baadaye si kana kwamba hawaipendi industry, si kana kwamba si waigizaji wazuri, bali teknolojia iko spidi kushinda wao.
Sababu series japokuwa inatokana na story, lakini series inachukua watu wengi, inataka watu wengi. So series kiukweli kwa sasa hivi tunaithamini sana na ndo tuna deal nayo sana. Hata mimi niko Arusha kwa ajili ya series, niko nafanya series yangu Arusha.
Okay, inasemekana ulikuwa na mahusiano na Baraka the Prince hapa siku za katikati. Ni kitu gani ambacho kinaendelea mpaka so far?
Mimi Jackie Wolper.
Wewe Wolper. Ndio.
Hey, Jesus.
Make it exclusive right now.
No, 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 exclusive. Sina exclusive ya mapenzi, my dear. Ni maelewano na Harmonize.
Yapo yataendelea kuwepo, kama hayapo, kwa sababu mimi kwanza na kitu kimoja, yani niko na maamuzi yangu sana, siuchaguliwage maamuzi, lakini pia sinaga usnitch eti kwa kuwa uongee na mtu fulani na mimi nisiongee naye, no. Ndio maana yani hata ile timu ile nikipenda nyimbo nitaimba, nikipenda sinaga ile, kwa sababu siku wanapatana utaweka wapi sura yako. Mimi niko yani naongea na mtu yote ambaye sijakosana naye mimi.
Swala linalofanyika leo ni hatua ya ukuaji katika industry, kwa sababu kumbuka sisi tumekaa kwenye industry kwa muda mrefu, lakini kulikuwa hakuna platform ambazo ziko makini, platform ambazo tunaamini zinaweza zikatuvusha, kwa sababu katika vitu ambavyo tulikuwa tunapata shida sana ni distribution, lakini pia tumekwenda kwenye ulimwengu wa dijitali. Umeona ulimwengu wa dijitali. Ulimwengu wa dijitali tulikuwa tuna platform ambayo tutapeleka kazi zetu itafika kwa watu wengi, lakini pia tutapata kipato. Lakini tunahitaji watu ambao ni very professional. Kwa hiyo mimi nikiongelea Swahili Flix ni very professional na naona ni kama mkombozi kwenye industry, kwa sababu naamini kutakuwa sana hili zoezi. Maana naona hapa ni kama tuko Hollywood, kama tuko Broadway, kama ambacho au ni sahihi ambayo
Okay, ilivyoanza kumbuka vyema walitujuza kwamba kuna vingi ambavyo tunatarajia na mpaka sasa hivi tuna series, if I'm not mistaken, 2 or 3 ambazo zinafanya poa kwenye Swahili Flix. Wewe kama baba unadhania ni nini ambacho wanapaswa kukifanya zaidi, kwa sababu ule mwitiko wa mara ya kwanza na sasa hivi?
Inaweza kuwa ni strategy, inawezekana pia ni mpango, lakini pia we learn through the mistake. Kwa hiyo kama kuna changamoto imeonekana, nafikiri wataifix, itaonekana. Siwezi kuingilia sana kwa sababu ni swala la vision na mission. Wao ndio wana vision ya wapi wanataka kutupeleka. Kwa hiyo tusijifanye mafundi sana wa kuonyesha mbele ni wapi, wakati si mwenyewe atakwenda tujawahi kwenda.
Okay, tusiongee uongo.
Yeah.
Miongoni mwa watu ambao wanajua sheria na wanaosimamia misingi ya sanaa ni wewe. Una mpango wote wa kusimamia au kugombania hata uongozi wa aina yoyote?
Hapana.
Kwa nini?
Mimi nitabakia kuwa mzalishaji wa kazi ya sanaa na wale wengine watabakia kuwa walaji.
Okay. Okay. Chochote kwa Tanzania wanaokutazama kuhusiana na music life yako ni nini?
Mimi nawapenda, lakini kikubwa nawaambia mimi ni binadamu, huwa nakosea. Kuna mistakes nyingi nimefanya, watu wengi wamenidiss online na nini, lakini pia nitumie nafasi hii ku apologize, lakini kuambia kuwa ni sehemu ya sana hili zoezi. Maana naona hapa ni kama tuko Hollywood, kama tuko Broadway, kama ambacho au ni sahihi ambayo
Okay, ilivyoanza kumbuka vyema walitujuza kwamba kuna vingi ambavyo tunatarajia na mpaka sasa hivi tuna series, if I'm not mistaken, 2 or 3 ambazo zinafanya poa kwenye Swahili Flix. Wewe kama baba unadhania ni nini ambacho wanapaswa kukifanya zaidi, kwa sababu ule mwitiko wa mara ya kwanza na sasa hivi?
inaweza kuwa ni strategy, inawezekana pia ni mpango, lakini pia we learn through the mistake. Kwa hiyo kama kuna changamoto imeonekana, nafikiri wataifix, itaonekana. Siwezi kuingilia sana kwa sababu ni swala la vision na mission. Wao ndio wana vision ya wapi wanataka kutupeleka. Kwa hiyo tusijifanye mafundi sana wa kuonyesha mbele ni wapi, wakati si mwenyewe atakwenda tujawahi kwenda.
Okay, tusiongee uongo.
Yeah.
Miongoni mwa watu ambao wanajua sheria na wanaosimamia misingi ya sanaa ni wewe. Una mpango wote wa kusimamia au kugombania hata uongozi wa aina yoyote?
Hapana.
Kwa nini?
Mimi nitabakia kuwa mzalishaji wa kazi ya sanaa na wale wengine watabakia kuwa walaji.
Okay. Okay. Chochote kwa Tanzania wanaokutazama kuhusiana na music life yako ni nini?
Mimi nawapenda, lakini kikubwa nawaambia mimi ni binadamu, huwa nakosea. Kuna mistakes nyingi nimefanya, watu wengi wamenidiss online na nini, lakini pia nitumie nafasi hii ku apologize, lakini kuambia kuwa ni sehemu ya kazi. Lakini kikubwa nataka kuambia mwezi huu au mwezi ujao nitatoa kazi yangu mpya inaitwa Jando ni kipande cha ngozi, haina mahusiano na ukuaji wako. Wala tusikatishane tamaa, itafanikiwa sana, watu watakuwa nayo na wataitumia. Yes.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.